Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole bwana ameweza kutoa hapa bonge moja la kodi ambalo binafsi sijaweza kulitatua au kuitatua hii kodi, lakini pia kwenye comment section nimejaribu kupita huku nikakuta pia watu mpaka wao wanachanganyikiwa kwamba ni kitu gani ambacho Juma Lokole hapa anakirenga au ni mtu gani ambaye Juma Lokole anamrenga. Na Juma Lokole anasema hivi au kodi anasema hivi: chakula cha ubongo, ole wako uwataje wahusika kwenye comment. Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Kwani dada yenu siatulie jamani? Kilichomkuta kwa mke wa Kigogo hajakoma bado. Kwani mkimaliza kukabidhiana mioyo yenu, kwa nini mmoja anakuwa hajamaliza? Sasa dada alikuwa na mahusiano na kigogo wa nchi hii, akawa anapewa bata la dunia nzima. Dada alijua kuisimamisha nchi kwa muda, alikuwa anaingia kila sehemu nzito. Baada ya mke wa Kigogo kujua, mke wa Kigogo akamfuata huko Masaki alipokuwa amepangiwa apartment. Zile apartment kama unaenda Koko nyeupe. Dada yenu akachezea kipigo cha mbwa mwizi na akaambiwa aende akashtaki sehemu yoyote ile popote anapotaka. Basi baada ya Kigogo kujua kwamba mke kajua mambo yote, Kigogo akamlima block dada kote mpaka leo. Dada kawa mwewe. Siku hizi kila sehemu yupo. Kwa sasa anaishi na shoga yake ambaye ni mshika bunduki ughaibuni. Kachukua pesa za shoga yake kaweka mitandaoni tumuone. Bado yuko vizuri. Wambea wamenitumia full picha ya shoga mtu mwenye pesa. Kwa sasa ana kazi ya kubadilisha namba na kumpigia Kigogo, ila Kigogo akijua kama ni yeye anamlima block. Jamani, kama unapenda sehemu fata moyo wako. Unamchamba mama mkwe wako, kumbe bado unampenda bwana. Mabinti kuweni na adabu. Maskini akageuka na yeye mshika bunduki kama wale wengine. Mimi nampenda. Juzi kalewa akaamua kumpigia ex wake wa zamani, analia, anamuomba msamaha, yupo tayari kwa lolote. Ex akamwambia nakuja, tutazungumza, usijali. Hii vita inayokuja ni pana sana. Hii vita inayokuja ni pana sana. Sasa kwenye comment section watu wamewataja watu watatu. Kuna watu wanasema ni Karen Bujulu kwa sababu juzi hapa ndo alionekana na posti pesa, maua akiwa na mapesa pia ya kigeni. Sasa watu wanasema kwamba inawezekana akawa ni yeye kwa sababu Juma Lokole pia anasema kwamba sasa hivi yupo anaishi kwa ex wake ambaye ni mshika bunduki ughaibuni. Mshika bunduki sijui ndo soja ughaibuni. Anasema dada baada ya kuwa ameyumba kiuchumi na nini ili watu wasimjue, basi akachukua pesa za shoga yake akaweka mitandaoni ili tumuone bado yuko vizuri. Unaona bwana. Sasa watu wanasema kwamba ni Karen Bujulu, lakini kuna wengine wanadai ni Posh Queen. Ni Posh Queen. Lakini pia kuna wengine ambao wanadai ni kwamba kuna huyo Karen Bujulu, Posh Queen, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba ni Irene Uwoya, watu wamemtaja. Kuna mwingine amedai nani hapa? Kuna mwingine amedai nani hapa? Wacha hapa nikusomee. Wacha hapa nikusomee. Kuna huyu anasema ni Karen Bujulu. Huyu anasema kwamba ni Zailisa. Mwingine huyu hapa anasema ni Nai. Lakini wakubwa ndo hao Karen Bujulu, Au Posh Queen. Wengine wanadai Irene Uwoya. So kuna wengine pia hawa ambao wametajwa tajwa hapa kama huyu hapa anasema ni Irene, Official Nai. Wengine wanasema eti mara Nifa. Kwa kila mmoja ametaja lake, lakini wakubwa ni hao Posh Queen au Karen Bujulu. Sasa tuendelee kusikilizia mpaka pale kodi itakapofunguliwa na tutajua kwamba ni nani ambaye anazungumziwa. Ya, wengine pia wanadai ni Diva the Boss. Ya, wengine wanadai ni Diva the Boss. Kwa sababu Diva the Boss pia alikuwa anaishi kwenye zile apartment au anaishi kwenye zile apartment za Masaki.